Hallelujah. Salimia mwenzako ile salamu ya high five kiwa mbali in Jesus name. Amen. Amepokea. Praise the name of the Lord. Tunashukuru Bwana na tunamuinua kwa sababu ya upendo wake, rehema zake na pia nguvu zake. Pastor Beth, praise God. And Pastor Morris, Bwana asifiwe. Pastor Ben, Pastor Kim, Pastor Steve, Bwana asifiwe. We thank God kwa sababu ya kila mmoja wetu, tunaendelea vizuri. Nataka tuseme ya kwamba Yesu akiwa enzini mambo itakuwa sawa sawa. Haijalishi kana kwamba kuna corona, lakini Yesu akiwa enzini mambo yako sawa sawa. Nataka tuimbe huo wimbo alafu nilete ujumbe na Mungu wetu atatubariki in Jesus name.
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Yeah. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema tena, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema tena, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Uga maono, maono ni mega, maono ni mega. Yesu ageka makaga, maono ni mega, maono ni mega, maono ni mega. Sema tena, maono ni mega, maono ni mega. Yesu ageka makaga, maono ni mega, maono ni mega, maono ni mega. Yesu, makofi, makofi, makofi. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I'm praising God to a higher. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I'm praising God to a higher. Hata vikwazo viwe vingi, mimi sitazami nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I'm praising God to a higher. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I am praising God. I'm praising God to a higher. Look, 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 look.
Euga wengine muoyo Jesu, muoyo Jesu, Oh, the other God, the other ones you are the most high. All the other God, all the other, you are the most high. Jehovah, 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 you are the most high. Jehovah, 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 the most Jehovah. Irĩma-inĩ, mĩkuru-inĩ, werũ-inĩ, ona maĩ-inĩ, irĩma-inĩ, mĩkuru-inĩ, werũ-inĩ, ona maĩ-inĩ, mĩkuru-inĩ, Jesu. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Amen.
Praise the name of the Lord. Yeah, tunaweza tukaketi kwa ajili ya time. Yes. We thank God kwa sababu ya wema, ukuu na uaminifu wa jina lake, kwa sababu amekuwa mwaminifu na amekuwa tumaini na ngao na msaada wa karibu. Mie nimeokoka tangu tulipokuwa pamoja na kila mmoja. Yesu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu, amekuwa tegemeo langu na amekuwa ngome na msaada wangu wa karibu. Nashukuru kwa sababu ya siku hii njema tena ya leo, kwa sababu ni siku ambayo Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri kwa maana ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Leo niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba haijalishi vile kulivyo, lakini ni wakati wako wa kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Haijalishi vile kulivyo, lakini ni wakati wako wa kumuona Mungu maishani. Praise the name of the Lord. Haijalishi vile kulivyo, lakini ni wakati wako wa Mungu kutenda muujiza na kiama katika maisha yako. Na ningetaka uelewe na ujue ya kwamba wakati ambao mapepo yamejiburukia, wakati ambao kunaonekana ya kwamba kuna mambo yanaendelea ambayo ni ya kuvunja moyo katika maisha, wakati huo ndio Mungu hufanya kazi kwa wale ambao wanajua. Praise the name of the Lord. For that, huu ndio wakati wa Mungu kufanya kazi in your life. Kama kuna wakati wa kuinuliwa ni wakati wa sasa. Praise the name of the Lord. Na walio wa Mungu anawainua hata wakati ambao kuna giza. Hallelujah. Amen. Kuna mwimbaji aliimba akasema, nyonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ĩ tondũ. Praise the name of the Lord. Haoni milima wala giza akija kutimiza ahadi zake in our lives. Bwana asifiwe. Na nataka tuingie katika kitabu cha Joshua. Joshua ni 3 na nitazungumza alafu tutasoma mahali, na baada ya kusoma mahali pale tutakuwa karibu kumalizia kwa sababu ya masaa na dakika zetu, na Mungu atafanya kazi. Biblia inasema katika Joshua 3 ya kwamba Mungu
Wakati aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, alitaka kuwapeleka katika mji ambao ni wa Kanaani, waende wakapate mali zao, wakapate mashamba yao, wakapate vitu vyao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na leo ningetaka kusema ya kwamba wakati wa kupata vyako umefika. Praise the name of the Lord. Inawezekana labda Mungu amebariki familia na vyao, but this is the time God akubariki na vyako. Bwana atukuzwe. Inaweza kuwa kuna vitu naitanga vyenu, but for this time God atakuinua kiwango cha kupata kilicho chako. Kama ni shamba, shamba lako. Kama ni gari, gari lako. Kama ni nguo, nguo yako. Kama ni nyumba, nyumba yako. Lakini mambo ya vyenu
Wakati umefika uyaambie hata mimi sasa hii ni yangu. Mtu ainue mkono aseme, Bwana Yesu, huu ni wakati wa kupata vyangu.
Sema Bwana Yesu, title deed yangu, logbook yangu, nyumba yangu, mali yangu, kazi yangu, biashara yangu. Sema this is my time. Praise the name of the Lord. Na hakuna atakayezuilia. Israeli waliishi kwenye nchi ya utumwa bila kupata kilicho chao. Vitu vyote vilikuwa vya Wamisri, na walifanya kazi kwa Wamisri, walitumika kwa Wamisri. Masaa ya kuingia kazi ni yale yale, lakini wakati Mungu aliwawazia, aliwaza vile atawatoa Misri awapeleke nchi yao, ili mambo yote ya change. Praise the name of the Lord. Mpango wa Mungu ni kufanya kitu katika maisha yako ili aone ya kwamba maisha yako yamebadilika. Mwathani arogocwo. Kama ni time yako ya kuingia kazi, sio time ile ya kuangaliliwa, ni yako wewe ya kujiangalilia. If ni time ya kufunga kazi, ni yako wewe ya kujiangalilia, maana Jehova anaenda kutenda jambo jipya kuanzia leo na kuendelea. Kama unaamini, simama uruke juu useme yeah! Praise the name of the Lord. This is your time.
Na hakuna mtu atakaye kunyang'anya. Bwana asifiwe.
Wenye kubadilisha hawataweza hii. Amen. Maana Mungu ameniambia nenda unene baraka juu ya watu wangu ili niweze kuziachilia. Praise the name of the Lord. Basi wakati Mungu alikuwa anawapeleka katika hiyo nchi, walipatana na mambo mengi njiani, lakini nataka kukatalia hapa. Joshua akaambiwa na Mungu, walikuwa kando ya mto wa Jordan, walikuwa wanataka kuvuka pande ile nyingine waingie Jericho, lakini wakati walikuwa wanataka kuvuka, Biblia inasema ya kwamba Yordani ni kama ilielewa, ni kama ilisikia, ni kama ilijua. Kwa hivyo Jordan ikafurika. Bwana asifiwe. Ama ikajaa, na Biblia inasema ya kwamba Yordani ilijaa mpaka ukingo. Mnaigua? Jordan ikajaa mpaka ukingo wake, yaani ilijaa na ikavuka, ikajaa sana, ili watishe na iwaonyeshe watu wa Mungu, hata kama mmetoka huko kwote, hapa hamvuki, hapa hampiti. Najua kuna hali katika maisha yako inakuonyesha although corona haikuwezi, kuna mambo mengine ambayo yamekulemea, lakini leo ninakutangazia in the name of Jesus, hayatakuweza hata hayo, maana aliye na wewe lazima atakupatia breakthrough.
Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, mimi ni mtu wa mabreakthrough. Mwangalie, mwambie, hakikisha unaongea na mtu. Mwambie mimi ni mtu wa mabreakthrough. Praise the name of the Lord.
Lazima mahali umefika Kwa maana Jehova hakukuita safari yako ifike hapo. Hata kama kuna mambo yanaonekana kana kwamba yameng'avya.
Unakumbuka ujumbe wa mwaka huu uliokuwa unasema ya kwamba hazitang'avya? Praise the name of the Lord.
Even today, narudia hiyo message nikwambia kwamba kama kuna vitu vimekalia ngumu na vinaonekana kana kwamba havitabadilika, nataka nikwambie leo vita change in the name of Jesus. Maana Mungu alianzia na kutuambia ya kwamba vitu mwaka huu hazitang'avya.
Praise the name of the Lord.
Sijui kule unapitia, lakini nataka nikwambie kwamba Jehova amenituma nikwambie safari yako
haiko inafika hapo.
Wewe unaenda na utaenda na utaenda. Baraka yako haiko imefika hapo. Wewe utaenda na utaenda na utaenda. Hallelujah. Shout Jesus.
Wakati walifika hapo, Mungu akaambia Joshua, usiangalie haya maji. Praise the name of the Lord. Maana hii lazima mtavuka. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na one of God. Praise the name of the Lord. Licha ya hali zako, Mungu amesema nini? Licha ya mambo yale unapitia, neno la Mungu limesema nini? Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba sisi hatutakufa, tutaishi ili tuyasimulie matendo ya Bwana. Praise the name of the Lord.
Neno la Bwana linasema ya kwamba we are more than a.
Praise the name of the Lord.
Neno la Bwana linasema ya kwamba hatatuacha
wala hatatupungukia.
Neno la Bwana linasema ya kwamba atulindaye hawezi akalala na asinzii. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema hakuna silaha iliyoundwa kinyume chako itakayofaulu. Haleluya. Neno la Bwana linasema wataanguka 10,000 na 1,000 wakiwa wamekufa, lakini wewe hakuna ubaya utakao kukaribia. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo uko katika neno la Bwana, nataka nikutangazia kwamba hakuna kitakacho kuzuilia.
Praise the name of the Lord. Amen. Na alilolisema atalitenda. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi. Hebu imba huo kutoka ndani ya moyo kidogo tu, kidogo tu, kutoka ndani ya moyo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi. Na watu wetu waweza kubadilika, lakini Yesu hawezi badilika. Sema Yesu hawezi. Imba vizuri, nimempata. Nisikie tena.
Yesu hawezi badilika.
Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba
kwa maana Mungu ndiye alikuwa amesema
wataenda mpaka nchi ya Kanaani.
Hata shetani alipojijaza njiani hakuweza kuwazuilia, kwa maana walipopatana na challenges alikuwa pale kwa ajili ya hiyo challenge.
Praise the name of the Lord.
Na wewe katika challenges unazopatana nazo, elewa na ujue ya kwamba Yesu yuko hapo kwa sababu ya hizo challenges. Kama utapatana na giza, jua ya kwamba anasema yeye ndiye nuru.
Haleluya.
Ataangaza katika hiyo giza, ndio wewe upate njia
ya kupenya na kuondoka na kufika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka uangalie mwenzako mwambie, mimi sizuiliki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na leo niko hapa nikwambie, hata kama familia yako inaweza kukugeuka, hata kama mzee anaweza kukugeuka, hata kama bibi anaweza kukugeuka, hata watoto hawawezi wakazuilia mpango wa Bwana utimie in your life. Praise the name of the Lord.
Bora tuwe connected na Jehova.
Hallelujah.
Bora tu ushikamane na Jehova. Haijalishi nani ataondoka, bado safari yako itaendelea. Praise the name of the Lord. Moses ilifika mahali akaondoka, akafa, akawa hayuko tena, na ndiye alikuwa tegemeo la Israeli, lakini safari haikufika hapo. Mungu aliinua Joshua.
Ikaisha, kazi inaweza ikaisha, lakini hiyo si kusema ni mwisho wa maisha. Praise the name of the Lord. Aliyekuita ni mwaminifu, anaweza akatengeneza njia nyingine. Praise the name of the Lord. Na akuinue zaidi ya vile kulikuwa, kwa maana yeye anaweza. Hallelujah. Amen. Nimemuona Bwana. Sema nimemuona Bwana. Joshua 3 number 15, tusome. Joshua 3 in verse number 15. Inasema ya kwamba basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku lilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata ukingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Mnasikia wakati ambao inajaa. Praise the name of the Lord. Wakati wowote ukiona mapepo inajigorokia, wakati wowote ukiona kuna mambo yametokea mazito katika maisha yako, jua ya kwamba hiyo ndio dalili ya kusema ya kwamba baraka yako haiko mbali, baraka yako iko area. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Jordan ilifurika sana, kwa maana ulikuwa ni wakati wa mavuno. My friend, usije ukafungwa macho na corona, usije ukafungwa mawazo na corona, kama vile tumeambiwa na mtumishi Mbele ya kwamba licha ya corona, stand in your position. Praise the name of the Lord. Usiondolewe kwenye nafasi yako na jambo lolote, maana wakati zimejigorokia, wakati huo ndio wakati wa Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Hata kama mambo yanaonekana yamefurika, yani umefurikiwa na mashida, madeni na nini na nini, wakati huo Jehova atafanya muujiza. Praise the name of the Lord. Kuna wakati kulidhoka sana ama kuliharibika sana Israel, na watu wakawa watachukuliwa wapelekwe Babylon, kwenye mji wa utumwa Babylon. Lakini wakiwa karibu kuchukuliwa, Mungu akamtokea Jeremiah, akamwambia Jeremiah, praise the name of the Lord. Jeremiah akaambiwa na Mungu, hawa watu ambao wanastuka stuka wanaweza wakauza mashamba yao na wakauza bei nzuri kwa wakati kama huu. Bwana asifiwe. Hallelujah. This is a good time kununua kile unahitaji. Hallelujah. Mungu akaambia Jeremiah, huu ndio wakati wa kununua mashamba. Kwa hivyo chomoka, ende ununue mashamba kwa wakati kama huu, watu wamestuka. Jeremiah akachomoka, alienda akanunua shamba na akanunua bei nzuri sana. Wakati huo wale wengine wanachukuliwa wapelekwe mateka, Jeremiah ulikuwa ni wakati wake wa kununua vitu. Praise the name of the Lord. Nami nakutangazia, huu ni wakati wako wa kubarikiwa. Huu ni wakati wako wa kuinuliwa. Huu ni wakati wako wa kununua vitu. Praise the name of the Lord. Wenye kutishwa watarudi maushago. Wanaporudi, TV walionunua 15,000 utawapatia 5,000 na itakuwa ni yako na 5,000. Sema yes! This is the time ambao ninaomba Mungu apatie watu wake pesa. Amen. Wanunue vitu kama Jeremiah, maana watanunua kwa bei rahisi. Huu ni wakati ambao ninaomba Mungu ya kwamba wasaidie watu wenye kuchukua hatua zingine ambazo zimekataa kwa muda mrefu, wachukue kwa wakati huu, maana kwa wakati huu mambo yatakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. Hey, geukia mwenzako mwambie jipange na corona bwana. Praise the name of the Lord. This is a good time ambao Mungu atainua watu viwango vya juu. Praise the name of the Lord. Haijalishi vile ambavyo yamekaa. Kuna wimbo niliimba nikasema ya kwamba Saitani onongĩgũrũkia ndũngĩrũgamia mũbango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Bwana asifiwe. Ati ona angĩgũrũkia, alafu kwenye chorus nasemanga ya kwamba ndonaga irĩma, ndonaga nduma, akĩringĩrĩkanĩro irĩrĩkanĩire na niĩ, ndonaga
Hivi ya kwamba shetani hata kama atajitia wazimu ya kwamba sitafika kule nilikuwa ninaenda. Amen. Hawezi akasimamisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na mimi nakutangazia katika maisha yako, hakuna kitu kitasimamisha mpango wa Mungu in your life.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata ule ambao uliona kana kwamba umepitwa na wakati ukauachilia. Amen.
Mwambie shetani ya kwamba sikuwa nimechoka. Amen. Unajua mtu wa Mungu anaweza akapause, lakini hiyo si kuchoka. Bwana asifiwe. Kuna mambo unaweza kuangalia uone wacha nisimame kwanza, lakini sio ya kwamba umechoka. Watu wanaweza wakafikiria, si kuna mijengo kama hapa Thindigua kwetu, kuna mjengo umekaa pale, watu walikuwa wanafikiria mwenyewe alishindwa na mjengo, lakini wakati amechomoka kuumaliza, amemaliza hiyo nyumba ikawa mzuri kuliko nyumba zile zingine zote ziko area hiyo.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Hebu geukia mwenzako mwambie, hata ukiona nimepause bado nitaendelea.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba kilichomsaidia Joshua ni yale maelekezo
Mungu alimpatia. Kamwambie Joshua, mkifika pale mto Jordan, wacha makuhani na viongozi waende mbele, nao makuhani wachukue sanduku la agano na wasiogope hayo maji. Praise the name of the Lord. Waende wakanyange tu juu ya hayo maji wakiwa wamebeba sanduku la agano. Biblia inasema ya kwamba nao wakaenda kama vile Joshua alivyowaambia. Wakati tu walikanyaga hayo maji, praise the name of the Lord. Kumbe maji hayakuwa yamemuona mtu ambaye amebeba sanduku la agano. Amen. Sasa siku hizi hatubebi lile sanduku lilikuwa linabebwa na Israeli. Sanduku la agano liko katika mioyo yetu.
Praise the name of the Lord. Neno la Bwana liko katika ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Yesu yuko ndani yetu.
Kwa hivyo sisi ni watu wa kutisha, sio watu wa kutishwa.
Praise the name of the Lord. Sisi sio watu wa kutishwa, ni watu wa kutisha. Mwenye kutaka kukuogofya
ataogopa mwenyewe. Maji yalipokanyagwa yalisema sijawahi ona mtu kama huyu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu maji yanamuogopa Mungu na yanamheshimu Mungu na ndiye aliyaumba, maji yakasema wacha tumpatie Mungu njia.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati wote ukimbeba Jehova, ukimbeba Yesu ndani yako, lazima mambo yale yalikataa kupatia wale wengine njia, wewe lazima yatakupatia njia. Hata kama yalikataa kupatia your shosho, your guka njia, or your dad or your mom, yaani kuna vitu waliaga ama walikaa wakazeeka kabla hawajapata, wewe utapata kwa haraka. Hallelujah! Shout Jesus! Shout Jesus!
Praise the name of the Lord. Wewe lazima utapata njia. Elekezea mtu kidole mwambie wewe lazima utapata njia. Mwambie hata kama you are, na kuna watu naona hawaongei. Hebu mwambie hata kama you are guka, hata kama you are shosh, hakupata njia. Mwambie wewe utapata njia. Hata kama you are mom, hata kama you are dad, hakupata njia, wewe utapata njia.
In the name of Jesus. Yesu shangwe na vigelegele. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Uga maondo, maondo ni mega, maondo ni mega. Yesu agena makaga, maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Things already better.
Hata mmoja. Bwana asifiwe. Nitakuhimidi, nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zi kinywani mwangu daima, nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zi kinywani mwangu daima, nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Mpe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wakati Joshua walifika hapo na wakati walikuwa wamebeba sanduku la agano walipoongoza kama vile Mungu alivyosema. Wakati utajifunza kutii vile Mungu anavyosema, maisha yatakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. Mungu hataki mambo mengi, anataka tu usikie na utii, naye huko kwingine afanye kazi. Praise the name of the Lord. Mungu hataki mambo mengi, na hilo ndio namaliza na hataki mambo mengi, ni usikie tu na utii, huko kwingine umwachie. Haleluya! Kama amesema enda, we enda. Kama amesema fanya, we fanya. Kama amesema wacha, we wacha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukisikia na utii, mambo yatakuwa rahisi. Urahisi ambao ulipatikana kwa Yoshua ndio hao watu wapate urithi wao, ni kusikia na kutii. Kusikia kwako na kutii kutafaidi jamii yako. Kusikia kwako na kutii kutafaidi familia yako. Kusikia kwako na kutii kutafaidi nchi yako. Bwana atukuzwe. Kusikia kwako na kutii kutafanya mambo yawe sawa. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana, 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 ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Bwana, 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 ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi leo mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Mimi Bwana, mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Katika maisha yangu e Bwana nisaidie, sema nisaidie Bwana. Katika safari yangu Bwana nisaidie, mwambie nisaidie Bwana. Katika wokovu wangu Bwana nisaidie, mwambie nisaidie Bwana. Katika safari yangu Bwana nisaidie, mwambie nisaidie Bwana. Fanya kama mimi katika maisha yangu Bwana nisaidie, nisaidie Bwana. Katika maisha yangu Bwana nisaidie, nisaidie Bwana. Katika safari yangu ya mbinguni nisaidie, nisaidie Bwana. Bwana, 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 ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi leo mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Mimi leo mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Katika shughuli zangu zote nisaidie Bwana. Katika maombi yangu Bwana, nisaidie Bwana. Katika na nyumba yangu Bwana, nisaidie Bwana.
Tusimame umwambie Bwana akusaidie katika maisha yako, na huu utangaze ni wakati wako wa kuvuka in the name of Jesus, na hakuna kitu kitakachozuilia kuvuka kwako in the name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana,
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, huu ndio mwaka wangu, huu ndio mwezi wangu wa kuvuka ng'ambo ya ushindi. Huu ndio wakati wangu wa kuvuka ng'ambo ya biashara, ng'ambo ya mafanikio. Natangaza kuanzia leo, nimekataa kuzuiliwa na hali za dunia na hali za maisha. In the name of Jesus. Enyi mapepo na utawala wa giza, hamna uweza juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Ingia mbele za Bwana, muombe dakika moja, mwambie akusaidie, mwambie akutetee, mwambie akupiganie, mwambie huu ndio wakati wako wa kuvuka. In the name of Jesus. Levashazezieza labishatoribabo yekerebegentoribaba labashatorime ebeketeribigiana bayiribosotoriba yandiribizitaya bekeribosotoriba. In the name of Jesus. Najua kuna hali zimejiinua kinyume na watu wako Bwana, lakini natangaza leo ni wakati wa kuvuka, ni wakati wa kuvuka. Nakemea mapepo, naharibu nia za giza, naweka chini majini, ninaharibu utawala wa adui in the name of Jesus. Uganga na uchawi kati ya watu hawajia in the name of Jesus. Ninatangaza mchana wa leo ya kwamba ngome na tawala za giza zimeshindwa, zimeshindwa in the name of Jesus. Utawala wa adui umeshindwa in the name of Jesus. Mipango ya mapepo imeshindwa. Jordan, lazima utupatie njia, lazima utupatie njia. Give us way in the name of Jesus. Ninatangaza ya kwamba kule kuna giza, Bwana, leta nuru yako, achilia rehema na baraka na ushindi. Usikubali adui ajiinue Bwana kinyume chetu, mfalme wa amani. Najua mwaka wa 2020, this is our year, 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 the 2020 year. My God, this is our year, the month of August, this is our mother, ya kwamba utatuinua, utatufanikisha, ndoto zetu zitatimia, maisha yetu yatakuwa mazuri, mambo yetu yatakuwa mema in the name of Jesus. Ninavunja laana, ninakemea mapepo, naondoa utawala wa giza. This is a time ukatubariki na mashamba, ukatubariki Bwana na maplota na nyumba, ukatuponye, ukatuinue, ukatubariki na kazi. This is the year, Lord, do it for us, O God. Do it for us, O God. Do it for your church, O God. Do it for us, O Lord. This is the year, Lord my God. Bwana, tumengojea ya kwamba utatuinua, utatutetea. This is the year that we are going to rejoice and be glad in it. In the name of Jesus. Devil, you are a liar. This is the day that the Lord has made. This is the year that the Lord has made. This is the month that the Lord has made. And we are going to rejoice and to be glad in it. In the name of Jesus. Naombea mama kijana na mzee, uone ukuu na uweza wako. Naombea mama kijana na mzee na mtoto Bwana, kuyaona matendo yako makubwa. Ninaachilia baraka wakati wa ugumu, ninaachilia afya, ushindi
wakati kama huu. Bwana tenda, utukufu kurudie. Bwana tenda, heshima ziwe zako. Bwana tenda, uinuliwe na uhimidiwe Bwana, kwa maana umeaminika sana. Shararararaboseketereboza. Rima shararararabosokotereboza.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia baraka za Jehova, ushindi na uwezo wa Bwana katika maisha ya wote ambao wanasikia, ambao wametazama wakiwa popote katika ulimwengu. Jehova, wacha na kuwe na njia katika maisha ya watu wako. Kwa jina la Yesu
tumeomba na kuamini. Shalom, amani ya Bwana iwe nanyi.
Tuonane tena kanisa, tuseme amen, shangwe na vigelegele. Baba,